Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na dada Vai. Mimi namuitaga Vai. Wewe mnaweza kujitambulisha mwenyewe sasa unaitwa nani na unajulikana kwa nini na kwa nini uko hapa?
Kwa majina naitwa Vaileth Frank. Nimejulikana kutokana na kazi za sanaa na kazi yangu ambayo imefanya nijulikane ni Malaya Ndoige.
Haya ndio, lakini sisi tumejua zaidi ile ya mwanaume mwizi anamwibia mke wake.
Mwanaume mwizi ipi?
Kicheche.
Okay. Sawa pia.
Mimi nataka tuiongelee kwanza hii ya pili ambayo Kicheche anakuja kuibia. Ilikuwaje kwaje ile kazi? Idea ile kazi ilikuwaje kwaje?
Idea alitoa Kicheche mwenyewe. Alitoa Kicheche mwenyewe na mara nyingi akitoaga idea zake kwanza tunataka kucheka. Tunacheka na tukaona idea ni kali, tukaingia location tukafanya.
Kulikuwa na ugumu gani?
Kwenye kufanyaji wa kazi?
Ndio, ile kazi ile specific.
Si mnaona kwamba alinikaba pale, ilibidi anikabe kweli nicheze. Kwa hiyo alinikaba pale, ilibidi anikabe kweli tubebe uhalisia.
Okay. Na uliumia?
Actually mtu akukaba lazima uumie.
Okay, sawa, tumeanzia mbele kidogo. Twende kidogo watu wakujue historia yako, labda sanaa umeanzeje na umefikaje hapa?
Historia yangu fupi ya sanaa nilianza 2018 na nilianzia kwenye magrupu haya ya sanaa. Kwa watu ambao wamepita kwenye vikundi wanaelewa. Nimepita kwenye vikundi vingi, nikapita Vision and Talent pia, lakini ile haikuwa kikundi, kilikuwa darasa. Kwa hiyo safari yangu ilianzaga hapo.
Watu wengi kwa upande wa muonekano wa sura wamekuwa wakifananisha na Elizabeth Michael Lulu. Hiyo vipi imeshakufikia hiyo?
I say inanifikia sana sana, yani sijui nisemeje, ila hizo comments zipo nyingi sana mtaani, mtandaoni, watu wengi wananifananishaga naye.
Wewe mwenyewe unaichukuliaje vibaya kwamba kwa sababu yule tayari ni star utakuwa kama unatembelea upepo wake, au ni vizuri tu kwa kuwa ni star na wewe upite anakopita?
Kwa upande wangu mimi sisemi kwamba ni vibaya nitakuwa natembelea upepo wake, hapana. Yani mimi si force nifanane naye. It means watu wananifananisha naye. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kibaya mimi kufanana naye. Kwangu mimi naona ni sawa. Yani sichukuli kama advantage, lakini ni sawa. Alafu pia ukiacha kufanana naye, nampenda, napenda kazi zake, napenda anachokifanya. Kwa hiyo naona tu ni sawa.
Kuna movie yake hata moja umeangalia ukaona dada kweli hapa amecheza?
Nyingi sana, tena za zamani. Series zake huwa nafuatilia sana. Yaani ukiona nimekaa chini naangalia series ujue yupo. Yes, nampenda in short, napenda anavyo act. Hivyo.
Umepita unasema vikundi vingi tangu 2018, lakini sisi tumekuja kukujua 2022 ukiwa na Kicheche. Labda unaweza ukazungumziaje huko kwingine ulikopita na hapa ulipofika?
Huko kwingine nilipopita sio kwamba hatukuwahi kufanya kazi. Tulikuwa tunafanya kazi lakini hazikuwahi kuonekana. Alafu mimi na imani kwenye sanaa kuna muda, yani muda ukifika hata ufanye kazi na nani itaonekana. It means Mungu akisema sasa huu ni muda wako, utaonekana na watu, ndio hivyo unaonekana. Kwa hiyo nimefanya kazi na Kicheche, nimeonekana na watu wengi sana. Kuna watu ambao nilikuwa siwajui pia nimewajua kupitia Kicheche. Kwa hiyo imefungua vitu vingi sana. Nimefanya kazi na Basma. Kwa hiyo Basma ndo amenifanya nimjue Kicheche, amenifanya niwajue watu wengi sana.
Kumbe sisi tunakujua kupitia Kicheche, lakini kabla hapo ni Baba Asma ndiye aliyekujulisha.
Yani nimeanza kufanya kazi kwa Basma ndo nimekuja kumuona Kicheche. Kwa hiyo mimi na Kicheche tumekutana hapo.
Watu walikuwa wanasema bwana huyu Vaileth inaonekana kuna mahusiano fulani na Kicheche pale. Ndio maana labda kazi nyingi amekuwa akionekana naye. Kwamba watu wakawa wanasema kabisa mama watoto.
Hapana, hakuna ukweli wowote katika hilo. Alafu huwezi kuzuia watu kusema. Yes, mtu kikimjia kitu chochote anaweza kusema kwa wakati wowote.
Au labda kwa kuwa mmekuwa mkionekana kazi nyingi mnakuwa pamoja.
Yes, of course kazi nyingi tunakuwa tupo pamoja, alafu hata hivyo ukiacha ufanyaji wa kazi, Kicheche ni rafiki yangu sana, yani sana. Yes, kwa hiyo ndio maana muda mwingi niko naye, hata challenge nyingi niko naye, nafanya naye, ni rafiki yangu in short.
Okay. Ni mzaliwa labda wa wapi? Elimu yako?
Okay, mimi ni mzaliwa wa Morogoro, kwetu ni Morogoro, Mluguru. Elimu yangu tumeishia tu form 4 hapo.
Hiyo 2018 hapo kabla.
Nimemaliza shule 2018.
Wewe umemaliza shule moja kwa moja, uigizaji umeanzia tangu mwanzo, tangu shule?
Yes, nilikuwa naigiza toka niko shule, toka shule ya msingi. Kwa hiyo sekondari vile unajua kuna kipindi mnapumzika mnasubiri matokeo, ndio nikaingia huko.
Kuna mtu alikwambia unaweza kuigiza au ni wewe mwenyewe uliona na ukaona unaweza?
Hapana, mimi nahisi ni kalma ambayo Mungu amenipa. Sikuwahi kuambiwa unajua kuigiza fanya, hapana. Ni mimi mwenyewe najikuta tu napenda, yani nashawishika kufanya kitu fulani. Kwa nini nisifanye? Na nikifanya kuna mtu ananiambia yes. Ukifanya hichi kitu utafika sehemu fulani. Kwa hiyo nikaanza kupata comment hizo nikaona kwa nini nisifanye? Kwa hiyo mimi na imani ni kalma ambayo Mungu amenipa.
Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Vaileth level yake ni Netflix level, zile kazi unazofanya unaonyesha uwezo mkubwa sana tofauti labda na kibongobongo tulivyozoea. Hii wewe unaichukuliaje?
Hizo comment naziona tena nyingi. Sasa baba mpaka uone kama Netflix sio kitu cha kawaida.
Uwezo unaoonyesha ndio maana watu wanasema hivyo.
Uwezo mimi na imani ni ukijituma, alafu ukikipenda kitu utakijua, alafu utakiheshimu. Na ili ukijue ni lazima ukiheshimu kwanza. Alafu sanaa inahitaji muda sana. Mimi siwezi kusema kwamba nafanya poa kuliko watu wote, ila kwa kiwango kidogo namshukuru Mungu. Na najitahidi. Yaani sijawahi kufanya sehemu mtu akaniambia au umefanya vibaya. Sijawahi, hata kama mtu akisema kiunafiki kwamba umefanya vizuri. Naona na imani ni mazoezi ambayo nimefundishwa na walimu tofauti tofauti ndio imenifanya niwe hivyo.
Unaonaje upande wa maigizo yenu mnaotumia? Kwa sababu kwa sasa nyinyi tunaona mpo kwenye comedy zaidi, lakini watu wengi wa level za aina ya uigizaji wako tunaona katika movie za serious, sio comedy.
Alafu kama unaangalia vizuri, sisi tu, kuna watu ambao wanafanya comedy, kuna watu ambao tunafanya serious kwenye hiyo channel moja. Yaani ukimwona Kicheche unaona kabisa huyu ni anacheza comedy. Ukiniona mimi unasema huyu dada ni serious. Kwa hiyo tunaleta ladha fulani, ukichanganya ya huyu, ukichanganya ya huyu, sio kwamba nafanya kazi na watu wa comedy mimi na mimi nifanye comedy, hapana. Alafu kufanya kazi ya serious, kuna watu wengi ambao wanaona, kuna madirector wengi ambao wanaona, it means kuna kazi nyingi ambazo zitakuja hivi mbele. Wameniona kwa kupitia hiyo.
Kuna risk moja watu wanateki, watu wa comedy. Kuna zile bafunali wanazozicheza kama ujinga fulani wanaocheza, watu wanaochukuliaga poa, wanaochukulia ujinga ujinga. Wewe unachukuliaje comedy kwa ujumla na wachezaji wake wenyewe?
Zamani comedy nilikuwa naona kitu fulani hivi, sijui, in short nilikuwa sipendi. Hata mimi, yani siwezi nikakaa hivi nikaona. Kwanza zile sambo zao unaona mtu kapiga picha yuko hivi, sijui kafanya fanya yes. Zile ndo zinafanya hata watu waone kwamba ni ujinga, lakini hamna. Comedy ni kitu kikubwa sana. Alafu kwa dunia ambayo tunaenda sasa hivi watu wanataka sana kucheka kuliko kufanya kitu chochote. Kwa sababu watu wana stress za vitu vingi sana. Kwa hiyo comedy ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Na mimi na imani kila siku vipaji vinakuwa, yani tunamuona Kicheche, tunamuona Dulvani, tunamuona nani, tunamuona nani, na kila mtu ana ladha yake. Kwa hiyo comedy ni na unaona inaheshimisha. Yes.
Kuna mtu nilikutana naye nikamwambia nimetoka kufanya interview na Kicheche, nakwambia Kicheche yule ni mtu mzima kabisa na akili timamu. Hiyo wewe unaichukuliaje?
Comment ni nyingi, yani unakuta mwingine anakuuliza huyu baba ni ana akili kweli? Of course ni ana akili. Yaani ni ana akili zake timamu. Jamani Yesu wangu. Ni kazi hizi, yani unakuta tu mtu anakutoa tu akili. Lakini ni ana akili zake timamu, sema tu ni kipaji. Mimi Mungu kampa kwamba akifanya kitu watu wanacheka. Kwa sasa tutasema yote ana akili au tutasema mtu fulani ana akili? Hamna. Ni ana akili zake tu timamu.
Wewe watu wa comedy zamani unaposema ulikuwa upendi comedy, ulikuwa uchukulia hivyo kama unavyomchukulia Kicheche watu wengine kwamba inawezekana huyu kidogo imechange kidogo, lakini najuaga kati ya watu ambao wanatumia akili kubwa ni watu wa comedy.
Yes, kweli wanatumia akili kubwa sana. Zamani mimi nilikuwa sio kwamba nilikuwa nawachukulia hawana akili, ila tu nilikuwa nahisi yale maisha ambayo wanaishi kwenye kazi zao, it means watakuwa wanaishi hadi nyumbani. Hicho kitu ndo nilikuwa nafikiriaga hivyo.
Kicheche anaishi mpaka nyumbani.
Yaani Kicheche sehemu yoyote. Kicheche ni sehemu yoyote ile, akiamua kuchekesha na kucheka. Yaani akiongea tu unacheka.
Okay, tuame topic kidogo. Katika sanaa watoto wa kike wanalalamika kwamba mpaka tutoe mwili labda ndo director nione, mpaka nifanye hivi. Hilo kwako likoje? Labda umeshapitia changamoto hizo?
Of course hizo changamoto ni nyingi, afu nazisikia sana.
Unazisikia?
Nazisikia kwa sababu kila interview unayofanya lazima waniulize hilo swali kwamba changamoto gani umepitia, sijui.
Unajua kutongozwa au kutotongozwa the way wewe mwenyewe ulivyo. Yaani sijui nisemeje, sio tu kwenye sanaa, hata mitaani unapoishi. Kama ukijifanya, yani ukiwa rahisi, it means mwanaume yote anaweza kukutongoza. Kwa hiyo ili director akutongoze ni wewe mwenyewe, yani utakavyojiweka. Mimi sijawahi kutongozwa, au labda sijui mimi mbaya. Kila sijawahi kutongozwa na madirector, nashukuru Mungu, Mungu ameniepushia hicho kitu. Yani hivyo, lakini mimi na imani ukijiheshimu kila mtu atakuheshimu.
Sizungumzii kutongozwa ile ya kupendana, kwa sababu hiyo kupendana kupo tu. Nazungumzia ile ambayo ili upate nafasi na itakuwa ufanye hivyo.
Sehemu nyingi pia wanafanya hivyo, na hicho kitu nimekiona, siwezi kusema ni wapi. Kuna baadhi ya watu mtu anakwambia mimi naweza kufikisha sehemu fulani, lakini tutembee, yes, tufanye kitu fulani.
Kae kwanza pembeni tujadiliane.
Hakuna kitu cha bure. Wanakwambia ukishatoka unanikumbuka mimi. Kuna kitu ambacho napata kutokana na wewe. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, yani vipo vingi sana. Na mimi ningesema niviendekeze, ningekuwa niko mbali sana, yani it means ningekuwa nishatoka muda mrefu. Lakini ukisema ufanye hivyo vitu ili utoke, vina affect baadaye. Yaani sio kwamba utakuwa unatumika na kila mtu. Leo umeenda kwa director fulani utatumika ili uende. Kesho utatembea na director fulani ili uende. Kesho kutwa. Kwa hiyo ukiwa na msimamo, Mungu yupo, ipo siku unatoboa. Yaani unatoboa mwenyewe unaona kabisa mbona imekuwa simple, hamna, ni muda.
Unafikiri labda ya sababu ni nini kwamba labda wale madirector ni nini hasa kikubwa kinachowavutiaga wafanye hicho ambacho wanakifanya wale wenye tabia hizo? Lakini
Yes, sio kwamba kinawavutia, ni tamaa tu. Tamaa alafu ukiwa na roho mbaya. Je, hiyo ni roho mbaya bro. Yaani huwezi kumwambia mtu tu date alafu ndo nikutoe. Wewe ni Mungu. Haya wewe hapo ulidetiwa na nani mpaka ukafika hapo? Yaani ni roho mbaya in short. Hakuna kitu chochote ambacho wanapata kwa sababu niambie kama anani approach mimi, it means kuna watu kibao ambao alishatembea nao. Alishatembea nao. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wangapi kwake? Ni wengi sana wanapa magonjwa. Unakuta mtu mpaka anakuja kuwa star tayari ana ligonjwa lake na anaugua. Niambie ukishakuwa star unakuja kutembea na watu wangapi? Kama ukishakuja kutembea umewapa ugonjwa watu wangapi? Kwa hiyo ni roho mbaya tu. Yaani hakuna kitu chochote ambacho wao wanapata. Mimi na imani ni roho mbaya.
Tuizungumzie kazi yenu ya Malaya Ndoige, hili ilitembea sana. Iongelee kwanza ile.
Malaya Ndoige ni kazi fulani hivi ambayo ilinizalilisha afu ikaniheshimisha. It means mara kwanza nilivyoanza kila mtu akawa na comment, "Dada itakuwa malaya kweli. Huyu dada nakwambia ise." Mtu anakudemu anakwambia nina 3,000 hapa. I say, mtu anakudemu anakwambia nina 3,000, lakini ndio kazi ambayo imenifanya nikue sana. Yes, ni kazi ambayo imenifanya nikue sana. Ni kazi ambayo imefungua milango, yani milango ya vitu vingi sana.
Kulikuwa na ugumu gani kuifanya ile kazi Malaya Ndoige?
Ugumu ulikuwepo. Kama kuna sini moja naenda kwenye bodaboda, kwenye mgundo wa bodaboda na naongea hivi, unakuta watu wanakushangaa ile sijui unaona moment fulani hivi kama huna, yani huna hicho kipawa huwezi bro. Unaona tu yani unaona si hapa hii hapana. Alafu vitu ambavyo unavyoviongea. Kwa ugumu kwenye kazi ulikuwepo. Of course ulikuwepo.
Katika mikoa ya Tanzania, mikoa inayoongoza kwa kutoa vipaji kuna Morogoro, Kigoma na Mwanza. Lakini watu wanasema mnaroga sana nyiwe zetu.
Bro, mimi siamini kwenye ushirikina.
Ulogi.
Mganga wangu Mungu akisema unaenda unaenda, akisema uendi unakaa. Yaani hata uweje. Kwa sababu hata huyo mganga mwenyewe anapiga goti anamuomba Mungu. Sasa mimi ni nani?
Okay, inatokea labda level fulani unafika level fulani lakini unaipata kashikashi sana, alafu watu wanakuambia bwana wewe umerogwa, inatakiwa tukacheki kidogo nyota. Upo tayari au?
Sisemi, yani sijui nisemeje, lakini mimi bro siamini katika hilo. Siamini. Japokuwa wanasema uchawi upo, utarogwa wewe, utapigwa. Ukiona nimerogwa, limenifika, it means Mungu kapitisha. Kwamba acha sasa uteseke. Na ni kipimo changu cha imani pia. Kwa hiyo mimi siamini kwa sababu Mungu wangu halali wala hasinzii. Yupo kila siku ananitazama.
Yeah. Unawaambiaje mashabiki zako ambao walikuona 2022 wamekupokea kwa kasi, lakini sasa tupo 2023 na kama kawaida upo kazini ulali?
I say silali, alafu nategemea ile kasi ambayo nimetoka nayo 2022 ikasonge 2023, najiona mbali sana.
Tutegemee labda Vai kumuona huko mbele, labda utabadilisha jina au ndo hili ili tuende nalo.
Hapana, Vaileth Frank ndio jina ambalo ujue kuna siri kubwa katika jina unalopewa na wazazi wako, eh? Kwa sababu limebatizwa, umebarikiwa wewe. Baba yako alisema hilo neno, hujui kwa nini. Huwezi tu ukaropoka, hicho mtu fulani, hapana. It means Mungu kaambia mwite mtu fulani. Kwa hiyo majina ambayo tunapewa na wazazi wetu yanakuwa na baraka kubwa sana.
Kwenye sanaa wewe unamwangalia nani kama role model wako?
Elizabeth Michael.
Yule yule.
Yes, napenda kazi zake, napenda anachokifanya. Kwa hiyo siachi kumwangalia. Ukisema huko nje akina Lupita Nyong'o huwa nawaangalia pia. Kuna vitu najifunza.
Socialite wengi wanasema ili umaintain inatakiwa kidogo kiki ziwepo. Mara leo alitoka na huyu, alitoka na huyu, mara leo amegombana na huyu, kuna ugomvi huyu. Vipi kwako?
Mimi siamini katika kiki kwa sababu kuna wasanii wengine wakubwa tunawajua na hawajawahi kufanya kiki hata siku moja na wametoboa.
Nani unamjua afanye kiki?
Kuna Rose Ndauka. Ushawahi kusikia kiki yake? Ushawahi kusikia kiki ya Rose Ndauka wewe? Hujawahi kusikia, lakini ukimtaja Rose Ndauka it means kila mtu anamjua. Hajawahi kufanya kiki. Kwa hiyo mimi siamini katika kiki. Alafu ukifanya kiki kuna hadhi fulani inakushusha. Kwangu mimi huwa naamini hivyo.
Okay. Mtu anakupataje akitaka kufanya kazi na wewe? Labda una management, labda umesainiwa sehemu fulani au?
Yes, kwa sababu na mkataba na Basma, kwa hiyo akimtafuta Basma tunaweza kufanya kazi.
Neno la mwisho kwa wanaokutazama na wengine ambao wataanza kukutazama kwa kupitia interview.
Nawapenda sana, nawapenda sana, waendelee kufuatilia kazi zangu, wasichoke. Lakini hakuna watu ambao wanasema ukweli kama mashabiki. Ukizingua wanaingia ndani wanakuchamba huko mtandaoni, hawajali nini wala nini, tena hata hawakuonea aibu. Lakini ukifanya vizuri it means kila mtu anakupongeza. Kwa hiyo waendelee kuangalia kazi zangu kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja hivi soon.
Hujawahi kutukana nao kidogo?
Kukelekwa unakelekwa. Unakuta sema nachofurahi kwamba unakuta shabiki mmoja anakutukana, anatokeza mwingine anamchamba yeye. Kwa hiyo unasoma comment unacheka mwenyewe unasema yeye. Aise. Hicho, lakini comment mbaya nakutana nazo, ila hainiumizi sana kwa sababu unakuta labda comment 200 afu alosema vibaya comment 2, unaona? Chuki tu. Alafu sio kila mtu unampendeza machoni mwake.
Okay. Ulikuwa nami Obisabi na interview wangu hapa Vaileth. Kama tumeletea channel yetu mara kwanza, tafadhali subscribe uwe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.